For the public consumption. Gen Man is here.
Aliyewekwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ameweka wazi kuwa yupo kwenye mpango wa kuhakikisha Brian Mwenda, wakili feki aliyeshinda kesi 26, anaenda kusomea sheria nje ya nchi hiyo. Ameweka wazi hayo kupitia mahojiano aliyofanya na waandishi wa habari baada ya kumsaidia Mwenda kuachiwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 za Kenya, ambapo kwenye video zilizokuwa shared na waandishi wa habari ilimuonesha Sonko akiwa na wakili huyo feki wakitoka kwenye kituo cha polisi alichokuwa ameshikwa Mwenda, ambapo pia amesikika akisema kuwa atamsindikiza tena na kumsaidia kwa ajili ya uchunguzi na pia kutakuwa na timu ya mawakili watakaomsimamia Mwenda kwenye kesi yake. Mwenda aliripotiwa na Kenya Directorate Criminal Investigation DCI ya kuwa hakuwa wakili halali na kuwa wao kama wasimamiaji na wachunguzi kwa wanasheria au na utambuzi wake kutokana kuwa hana leseni ya kuhudumu kama wakili. Taarifa za hapo awali zilieleza kuwa Mwenda alifanikiwa kusimamia kesi 26 katika miaka kadhaa, ambapo miongoni mwa hizo alikutana na mawakili nguli ambao aliwashinda katika upande wa utetezi kabla ya kukamatwa kwake. Kwenye mahojiano na waandishi wa habari, Mike Sonko aliweka wazi kuwa bado Mwenda hatakuwa termed kama mtuhumiwa kwa sasa hadi pale atakapokutwa na hatia. Kwa mara ya kwanza pia Mwenda alipata nafasi ya kuzungumza na kuwashukuru watu wake ambao wameonyesha kwa upande wake na kutoa wasiwasi ya kuwa hana kingine cha kusema zaidi ya kuja kujitetea kuwa hana hatia atakapopandishwa mahakamani. So hii ilikuwa ni taarifa iliyoripotiwa hapo awali, lakini pia LSK, Law Society of Kenya, waliachia taarifa maalum iliyoeleza kuwa Mwenda alifanikiwa kufanya kazi wakili kinyemera kwa kughushi nyaraka muhimu ikiwemo kutafuta na kutumia akaunti ya jina ambalo linafanana na jina lake, kisha kubadili taarifa kwa kuweka taarifa pamoja na picha zake na kufanya aonekane kama mfanyakazi halali wa taaluma hiyo. LSK kwenye taarifa yao wamesema kuwa wiki iliyopita siku ya Jumatano walifanya mkutano wa dharura kujadili ni kwa namna gani Mwenda aliweza kujisajili kama wakili halali na wapi alipata access ya kuingilia mfumo huo wa mawakili kwa nchini Kenya. Na hili ilikuja baada ya mtu aliyewasili kwenye chama hicho aitwaye Brian Mwenda Njagi mwenye jina linalofanana na wakili huyo feki, ambaye aliwasilisha malalamiko yake kuwa kuna mtu anatumia utambuzi wake. Ukiachana hayo, taarifa hii imekuwa kubwa tayari kwenye vyanzo vikubwa vya kihabari kwa nchini Marekani kama DMR, ambapo walisha taarifa hii na kuandika kuwa wakili feki aliyeshinda kesi zote 26 alizosimamia bila kusomea taaluma hiyo amekamatwa. Jarida la Complex waliandika hivi: wakili feki aliyeshinda kesi 26 amekamatwa nchini Kenya. Chanzo cha habari cha Rap wao waliripoti taarifa hii. Wakili feki aliyeshinda kesi 26 amekamatwa Kenya. So bado Mwenda amezidi kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani, na kuna mengi ambayo tutajua hapo mbeleni kutokana na kuwa Mike Sonko ameonyesha kwa upendo wake na kumpa push zaidi. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.